Iko Nini. So kwa episode 414 tulikuwa na Eric, na Eric ni wa the Every Other Time with Eric podcast, ama tunaitanga Eotwe. Baki umei check out kwa hapa YouTube, like one of the best podcasts from the 254. Na tukibonga kwa hii story tukabonga juu ya pastors na and Eric alikuwa ananipatia story ya vile at some point alikuwa anafuatilia sana Pastor Lovy. So kama hujawatch hiyo episode, make sure umei check out. So with time akaanza kunotice that yes, Pastor Lovy alikuwa anamwambia things that he wanted to hear, but there was always the element of money, unajua, like giving, unajua, tithing. So vile tulibonga juu ya story, someone in the comments akabonga juu ya the fact that Lovy alikuwa exposed na dem fulani. So before tubonge juu ya Lovy, kama haujakuwa around kwa Iko Nini for some time, unaweza end up umetafuta tu jina Lovy, umeisearch kwa Iko Nini videos and utaipata. And utaipata sababu kuna vile nimekuwa nikibonga juu ya huyu msee for some time. I think this was 1 year ago. 1 year ago ilikuwa ni Lovy Logomba called a false prophet by American born pastors. Ilikuwa story na vile story za huyo msee, like kuna time aliitwa a fake pastor, and I think ilikuwa ni msee fulani anaitwa Creflo Dollar, na alikuwa hivyo cause alikuwa amebonga juu ya like sex outside marriage is not a bad thing. So hii video ilikuwa 16th July 2023. Apart from that kulikuwa na Visita vile alikuwa hapa, yalipatiana like a good story juu ya Lovy. So yeye alikuwa anasema vile RK na Lovy Logomba walimsave, si ndio? But apart from that, I think nimedo a few videos. I can't remember which ones, but done a few videos zile nime bonga juu ya Lovy. Najua nikasema juu ya vile umse kuna vile nini umse kuna vile he's not a true prophet, and juu angekuwa prophet angekuwa amepredict that naenda kubonga juu yake. But now it gets interesting. Vile nimesema kuna udem alido video juu ya Lovy Logomba, na udem alikuwa anasema vile Lovy aliend up ametake advantage of her. So I think the video title ilikuwa Manipulated and Deceived by Prophet, alafu ameweka prophet in brackets, alafu Lovy Elias. So I don't know kama nafaa kuprophesy before hii video muiwatch ama nafaa kungoja mkisha watch hii video ndio nifanye prophecy yangu. But pia mi naweza kuwa prophet kama Lovy, but nataka tusikize kile Lovy ali prophesy kwa udem, and it gets interesting. Like mi nikitry kuwaokoa mnasema mi ni mbaya, oh. But mi natry kuwaokoa. Udem alipitia so much that she didn't need to go through. Angeenda tu chuo alearn Kiswahili alafu aanze kusikiza Iko Nini podcast. Wacha tusikie vile Lovy. Ilikuwa like one of the first interactions between this girl and Lovy Logomba.
There was a special grace that you received from heaven in 2018. And a lot of things started opening up for you. And you really believed that God was going to lift you up.
Yeah.
But then there was a man that was sent to you by the enemy. Why are you laughing?
I mean, it's true. That's
There was a relationship that came to you that was not from him, but God is going to remove that from you. Because Jesus loves you, Jesus is going to rescue you.
So umesikia huyu msee. So nishabongaga juu ya religion na vile inakuwaga so easy kumanipulate madem. Kwa sababu dem amejoin like Instagram, hizo si space, Instagram hizo, an Instagram live, alafu huyu msee amemwambia in 2018 kulikuwa na msee fulani. Usahau msee kama huyu actigi alone, ana act na maboi wengine. So maboi wengine of course washamwambia wamego through Instagram ya huyu. Siku hizi vile mna post lovers wenyu, ameenda akaona post ya 2018, most probably akaona post ingine ya heartbreak, akajua huyu ni kumuingiza box ni rahisi. So Lovy Logomba alienda pame prophesy hapa. But one of the funniest things that I found with this post ni ile time wanabonga, huyu msee anamwambia that udem ana need ku repeat Psalms 35 around 7 times. And okay, wacha tuendelee na hii prophecy.
Thank you.
Now, the pattern that has followed you and also followed your sister is a pattern that also followed your mother.
Yeah.
When it comes to like relationship stuff, there's no real stability that has ever been anywhere.
Never. Yep.
But God said he's going to establish you. And because of you, the whole family will be saved.
Amen.
So I'm going to your Bible. Tonight, what time is it there right now? Is it midnight already?
Yeah, it's midnight. About to be.
Perfect. You're going to read Psalm 35 out loud. Seven times.
Okay.
No, you don't have to shout, but out loud.
So hiyo ni Psalms 35. Kama kuna mtu anapenda Biblia, mnajua ni mimi. Napenda sana maneno ya Yesu Kristo. So acha tuende kwa Psalms 35. Alafu pia mi wacha ni read out out loud ndio at least maybe subscribers tupate subscribers, alafu tujue ni aje. So Psalms 35, hakusema verse gani. Contend, Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me. Take up shield and armor. Arise and come to my aid. Brandish spear and javelin against those who pursue me. Say to me, I am your salvation. So nime read verse 1 to verse 3. Part imenibamba niyo brandish spear and javelin against those who pursue me. What about if those who pursue me have a gun? Can I still? Okay, but let's go back to story ya Prophet Lovy Logomba. So hizi vitu kwangu zinakuwaga very simple. Ushasikiaga nikisema, I've said it many times, there is nothing like a man of God. Prophet Owuor is not a man of God. Who else? Nikawambia Pastor Ng'ang'a is not a man of God. Nikawambia nani tena? Ule prophet, kuna prophet huendaga on NTV, and I keep calling out NTV, Nation Media Group. It's very irresponsible for you to take money from a prophet and let that prophet just like fool Kenyans. Kenyans actually believe in this prophet nonsense. There is nothing like a prophet. It's the year 2025. You can't predict anything. Otherwise mngekuwa mmepredict nitaongea juu yenyu. So there's nothing like that. When it comes to these people, these prophets, from men, they are looking for strictly money. From women, they are looking for money and sex. There's nothing else. Any prophet, think of anyone, ulishaifikiria, they are looking for money and sex from women, alafu from men, they are looking for money. And sometimes even that. Kuna wale uswingi both ways. And this goes for everyone. From Tanzania, kama kuna maprophets, to South Africa, Pastor Mboro. All those. At least hata huyo mwingine wa South Africa, at least his name is telling you what he's ready to give the women. So wacha to go kwa umse. So umse, this is the first time wali interact na huyu dem. So nataka ku fast forward niende kwa mademu aga, hey, au ni bambaga sana. Alafu niko sure wale walikuwa like, I want a God fearing man. A God fearing man will not do anything to me. Okay. So wacha tu fast forward kidogo uone vile alikuwa anaingizwa box. So
So we're talking day in, day out. I mean, at this point, we're having a relationship, you know? He's calling me baby and just all these things, just showering me with all this love and attention and all the nine. So at this point, I'm fully invested, and I'm fully invested in a relationship that seems like was from God. There are times where I would have dreams of like me and him being together and whatnot. And so at this point, he begins to make comments that are about like sexual things, but also at the same time saying like, I don't want you for sex. I wouldn't be
nasikia hiyo? Yeah, niliwaambia kitu ya kwanza ni pesa yako, kitu ya pili ni sehemu nyeti yako. Hakuna anything. Sasa sikudanganya. Huyu prophet nani Lovy nimekuwa nikimuenjoy hata ile time tuli have podcast hapa na like ilikuwa nani? Tulikuwa hapa na Daddy Owen. Nakumbuka nikienjoy Daddy Owen juu ya best yake yule kwa States and yeah. So ama prophets mu wajuaga. Like hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu unaweza predict. Toka hapa, acha ujinga. Enda upredict. Kama unaweza predict vitu, enda upredict vitu China. Yes. Tuone kama bado utatoka ukiwa free. Because China hachukuagi ujinga. China ni kuja rusha jela, acha ujinga. Kunaga nini. So, huyu msee alikuwa anatafuta ngono. But sasa kitu imeni surprise na vile anatafuta ngono. Like damn.
Anatafuta ngono design nyingine ya kipumbavu. Huyu msee amemarika, Prophet Lovy. Alafu apart from kumarika, ye ni pastor ama ye ni prophet, but anaomba ngono, anaacha digital footprint. And apart from the digital footprint, another thing ile anafanya ni anafanya dem anadu vitu zile dem haiko 100% sure if they want to do or not. And that's where it gets very funny, because with that you can end up in jail super fast. Unaweza end up like jela haraka sana. So nataka niwapeleke tu part fulani udem alikuwa na bonga, ameshare ma text zake. So kuna part fulani udem alisema the first time alihave ngono na prophet, aliend up alibaki akilia cause walifanya vitu and she was not 100% ready kufanya hizo vitu. So kile naweza ambia prophet nani hicho, Prophet Lovy, Lovy jo, kuja, kuja, kuja hapa kidogo jo. Buda najua naelewa Sheng. Wacha pia mimi nikuwe prophet. First of all, jina yangu ya Kikristo ni Habakkuk. Habakkuk nafikiri alikuwa gani prophet. So wacha pia mimi nikuwe prophet kwako Lovy. A few things are going to happen. Divorce inakam. Sawa, na kuprofesa ya divorce yako. Number 2, kutakuwa na sex scandal. Alafu kwa hii sex scandal yako, so divorce itatoka, wife ataenda na half of your shit. Second, the sex scandal itakuja, utaenda hapo umejoin Diddy. Buda. Hizo ni za kuguarantee. Mi ni prophet Makarios. Cause unajua nini kitu moja ile najua? Najuaga US ni different. Najuaga huko hauwezi fanya mademo have ngono na uko 50-50. Kule no means no. The fact udem alilia na akakuachia. Buda, hii ni time yako. Alafu wewe ni fala, kuna digital footprint. Hii kifala kinaambia, usiki kuna place kinaambia dem ati amwambiaje, ati nilioa juu Mungu aliniambia but sijanoki wife. Wewe ndio nimekunoki. So inamaanisha Mungu ana make mistakes. Sa Mungu amekigi mistakes na Mungu ndiye ameniambia, Holy Spirit imeniingia na imeniambia Buda unaenda jela jo. There, nimekuprofesaia vitu tatu. Kitu ya kwanza ile nimekuprofesaia Lovy Logomba na nimekuprofesaia na Sheng jo uelewe. Number 1, divorce inakam. Before divorce itakuwa ni sex scandal, ita rock church yako. Hii sex scandal iki rock church. Number 2 itakuwa ni charges zitakama against wewe za sexual harassment na vitu kama hizo. Alafu number 3, of course wife atakuhepa, na wife akikuhepa atakuhepa na all the money. Fed cases unajua vile zinaendaga, haziendagi 50-50. So buda utaenda up jela, na jela utaenda up kichora saba. Utajipata huko Sodom na Gomorrah jo. Kuna place inaitangwa Pelican Bay. Si uko masai za California buda. Pelican Bay. But sikizeni ufala jo. Mkitaka kujua huyu mseni ngamwe, huyu mseni fala. Sikizeni kile alikuwa anaambia udem.
As he's telling me, like, I'm in love with you, I'm not in love with her, we don't sleep in the same bed, just all these things that made me feel like, okay, this man is truly going through it. Like, he does not want to be with this woman. He's only with her because of ministry. He is in love with
Sa, msikie hiyo, he's only with her because of ministry. Wacha tusome hizi text kutoka kwa Lovy Logomba. So Lovy alisema, because I've been there before and I know that your family is not supportive, it's a recipe for destruction. Alafu so dem akamuuliza, so you're now back in love? Akasema, no, I did not say that. I love her, but not in love with her. My heart is in love with you. I want you. God, put her with me, but I want you. Inamaanisha God makes mistakes. Wachiki vile naambiaga this whole religion thing. Religion was started, number one, to control people, but people started believing in hizi stories zingine to understand the world. People like, we try to imagine this was before science, this was before, so people were trying to understand nature, nini, nini, nini. But now everyone who preaches to you waga anakuambia God anajua kila kitu ita happen, and then the next minute anakuambia azi God ajui kila kitu. That's why unaweza pray, alafu since God alikuwa ameamua kuhappen hivi, but since umepray na ukaachia pastor ka kitu, sa God atachange mind yake, unacheki? But lazima uachie pastor ka kitu. So nachiki Lovy anaambia huyu dem ati niko na wife, sijanoki wife, niko na wife juu God aliniambia nikuwe na wife, lakini wewe ndio nakutaka. Unacheki? Hii ndio raya ulicheki ilienda pahali kusema That ngono out of marriage si mbaya. Iko inasema hivyo ndio endelee kudinya madem States. Na Lovy Logomba, wacha nikuambie buda jo. Another prophecy. Buda utajipata jela. If you don't stop your nonsense yako, rudisha deki kwa trao buda jo. Rudisha hiyo yeah. Amka ukatike, hiyo si yako. Ukidonda sana, hiyo itabidi urudi huko jo buda. Unacheza. States stand up jela buda. Cheza tu. So kuna hiyo, hata niendelee na hii, nini. Hii hata ni shit ingine jo. Mimi ni atheist jo na sijaitoa hii. Ati nicheze wife alafu naambia dem, nakutaka Mungu ndiye alinipatia. Okay. Sasa tuendelee. Ati here I can kuambia dem, because I'm obsessed and in love with you. I saw you and I wanted to take care for you. I wanted you to be perfect. I knew you would be perfect for me. Alafu dem akamuuliza, how can you be married to someone you just love and not in love with? Do you feel it's hard at times? Mademu waga wapumbavu jo. Damn, iza jo. Yeah, mademu waga wapumbavu. Okay. Poleni mademu. Nyi udanganywa na design zingine jo. Nyi hupatiana sehemu nyeti juu ya reasons zingine za kipumbavu hapa nje. But sasa wacha tuendelee kidogo na Lovy Logomba. So Lovy Logomba akabaki ameandika, God had told me to get married, but I put it off for a long time because of what that family put me through. I did not want it. I've not done anything for myself for years on. This is my cross, I guess. Are you there? We ni prophet, utajuaje? Au kwa nini hujui kama iko pale? This is my cross. Kwa nini unatumia msalaba in vain? Lovi. Dem akamwambia, okay, I'm here, I understand. Kila mademu agana za ovyo. Fala ikaendelea. The fathers advised me to do this week, specifically this weekend. Maybe all this is happening because of my disobedience. I love you and nothing is changing on my side towards you. What I promised I'll do, I'll do without fail. So kuna party fala iko na convince who dem that ita invest hundreds of thousands kwa biashara yake. Na unachikizi vitu zote anamwambia just to have sex na yeye. Alafu vile nimekuambia kuna digital footprint. And then mcheki video dem ampatia na whole digital footprint. And kile naweza sema nimecheck a lot of these sex scandals za States and nimecheck vitu kama hizi. Hizi vitu nazijuaga zile huyu dem alikuwa na stay California, alikuwa na stay sijui wapi. Ufala ndiye alimlipia tiko ya ndege akakam. Alafu umesikia hiyo siku ya kwanza ile wali have ngono, huyu dem alilia. Unacheki? So huyu dem alilia the first time wali have ngono. Huyu dem angeamua haogi alafu aende hosi alafu atumie the R word, hii fala life yake yote inge crumble. Sasa huyu ni msee amemarika. So first of all umemarika. Second, we ni prophet. Ama second we ni pastor. Third we ni prophet. Na bado unatafuta ngono hii design. Acheki. Unatafuta ngono hii design. Alafu buda jo, you're not just in America, uko in a liberal state. Like uko California jo, uko the land of Hollywood, the land of cancellation. Watu wamecanceliwa for less. Mse kama nani, huu mse alikuwa Kang, anaitwa Jonathan Majors. Saizi ndio tuna hope that Majors atarudi kwa MCU. Otherwise that's how bad it is. And ufala anacheza. So of course udem aliingiaga box. Sijamaliza hata kuwatch this whole thing, but I've just been having fun. And I've been having fun cause nikiwaambiaga hizi vitu hamtakagi kunisikia. Unacheki, cause me grow up na fear and I understand the fear. Like since you are a child umedanganywa, ukaambiwa sijui fikiria hivi, fikiria hivi, fikiria hivi, alafu ukakaa ukabelieve, alafu ukaanza kujiongelesha. Juu kama udem kuna time anasema aliendaga, I think alikuwa hakuwa amelipa rent yake. So vile hakuwa amelipa rent akapata ile notice of eviction. Alafu akasema that was a sign from God. No, that was a sign from your landlord. Nini mbaya na wewe? Sign from God. Alafu akapanda ndege. So hii raia inatafuta tu nyeti. Na ukipata msee kama huyu hapatagi si dem moja, utapata kuna mademu wengine. Mi hii video moja ndio nisha watch, but I'll watch more because I'm going to have fun with this. Unajua I'm going to watch more. And yeah, but before tumalizie jo, this is a message to Prophet Lovy Logomba. Hii inatoka kwangu kwako, natumia Sheng ndio alame wasijue, unajua sitaki wajue. So mi nimekuambia, mi kama Prophet Habakkuk nimepredict a few things for you. Ukiendelea na hii tabia ya kihuni, number one thing that's going to happen ni sex scandal inaenda kukurock.
Ita rock the church. Number 2, kutakuwa na state charges. Number 3, mademo atatoka other states iturn federal. Alafu after federal, wife ataona kananuka, end up amekudivorce and with half of all your money. Number 4, utajipata either Sing Sing ama Pelican Bay. Utakuwa umechoreshwa saba. Yeah, hiyo time ndio utajua kuwa hii kudanganya watu. Unaweza danganya watu hapa Kenya, but buda jo uko country ile ijalishi uko na do. Huko utaenda jela. Usahau you're a black man. Usahau uko na dread. Haukuweza kusave bro wako. And I'm sorry for bringing up your brother. I don't know how people ati mganga ajigangi. Mganga ajigangi nini wewe? Buda. Hiyo jina prophet itabidi uiache. Advice yangu kama unataka kuavoid jela, buda anza kudondosa tena. Otherwise utajipata jela. Iko Nini.